Ilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi na inazidi kuleta fursa za watoto kusoma. Kwa hiyo ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima kukagua mradi huu wa ujenzi wa madarasa mawili. Karibu kiongozi.
Kwa sasa tumejenga vyumba vinne vya madarasa na ofisi mbili za walimu ambavyo vimekamilika na vinaenda kuboresha mazingira ya kujifunzia. Aidha, mradi umesaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Hitimisho, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Shule ya Msingi Malangwa inakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, tunaomba ukague na ikikupendeza uzindue mradi huu.
Hassan kupitia viongozi ambao nilioambatana nao hapa mbele, kwa kweli wameendelea kumpa mashirikiano makubwa, na ndiyo maana tunajivunia Momba ya maendeleo. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Tunatamani kuona wananchi mnaendelea kulipa imani hiyo, ili miaka mitano hii ambayo tutaenda kumpa mama yetu, lazima kuwe na mabadiliko zaidi ya haya ambayo tumeyaona. Mimi binafsi ukiniuliza na mkurugenzi wa halmashauri hii na viongozi hawa tulionao hapa mbele, tunatamani kuona miaka mitano inayokuja tuondokane na kuiita Momba halmashauri, tuwe na manispaa ya Momba. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Wana Momba oye! Na hayo ndugu zangu yanawezekana. Vipi yawezekane? Lazima kila mmoja aende akapige kura, huku akilinda amani, upendo na utulivu tuliokuwa nao. Kwa kweli miaka mitano iliyopita huko nyuma, na kutokana na maono ya Mwenge wa Uhuru ambao unaweka matumaini, unaweka upendo na heshima kwa wananchi, kwa kweli tunaendelea kujivunia hayo maendeleo. Na mimi naamini kila mmoja katika eneo ambalo anaishi, ikiwa katika kijiji, ikiwa katika kata, ikiwa katika kitongoji, kwa kweli maendeleo yameanza kuonekana, na tena kupitia sekta mbalimbali. Yapo maendeleo ya sekta ya elimu, yapo maendeleo ya sekta ya afya, yapo maendeleo ya miundombinu ya maji, yapo maendeleo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Na ndiyo maana viongozi kupitia mkuu wa wilaya na mkurugenzi na wengine ambao tumeambatana nao hapa, kwa kweli na wao wanaendelea kutimiza wajibu wao. Kwa wakati huyo wa kipindi cha miaka mitano kilichopita, tulikuwa tuna baraza la madiwani ambalo mkurugenzi ndiye katibu ndani ya baraza hilo. Lakini pia tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa wakati ule wa miaka mitano ambaye yeye alikuwa anatuwakilisha ndani ya bunge. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri kwa kipindi hiko ambacho kilipita kwa wakati huo. Naamini tu wananchi waliopo ndani ya Momba hii wataenda kuchagua viongozi ambao wanathamini na wanajali utu wa kila mwananchi ambaye anaishi katika jamii yake. Mwenge wa Uhuru oye!